Dakika 90 kutamatika kule Mwanza, Mnyama Simba anaangusha alama mbili muhimu akiwa katika uwanja wake akiwa katika uwanja wa ugenini. Zilikuwa dakika 90 za namna gani?
Zilikuwa dakika 90 nzuri, umechezeka mpira mzuri. Umeona? Leo hii Pamba wameonyesha kiwango kizuri sana cha mpira. Kwa sina cha kuongea zaidi ya kusema kwamba tulioyapata ni matokeo ambayo sio mabaya sana. Sasa hivi tutakuwa tuna pointi 28. Kwa hiyo tutaenda juu zaidi ya pale, natumai hiyo.
Ndio. Mnyama Simba alianza kuongoza, lakini dakika 5 hazikupita Pamba wakaja kurejesha. Mlikwama wapi? Poor marking.
Hamna, kuna kitu kimoja, unajua kila mtu anaokuja sasa hivi anataka kushindana, eh? Sawa. Pamba ameingia kwenye ushindani. Sawa. Hajaja kwenye kulukaluka. Pamba amekuja kwenye ushindani. Alichokifanya ni kizuri na kapata goli clear kabisa ambalo halina maneno maneno. Yeah.
Pamba alikuwa clear. Mtandaoni wanaandika hivi sasa, mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania Hans Rafael ameandika Simba na ubingwa ni paka na panya, yani mpo tofauti.
Mimi ninachojua katika maisha huwezi kumzuia mtu kuongea. Sawa. Sisi hatuwezi kumzuia yeye kuongea hata kidogo. Mwache aongee. Lakini all in all matokeo mpira mzuri unaonekana uwanjani na sio kwenye kutaipu. Yeye yuko zake huku da, watu wanacheza Mwanza. Kwa hiyo mwache aongee tu. Mimi natumai kwa Simba hii, kwa Simba hii nisikize vizuri, kwa Simba hii mambo mazuri mengi yanakuja. Najua nakosa ile power kwa sababu ya kitu ambacho nilikuwa nimekitegemea, afu nilichokipata
Ulitarajia nini mu?
nisiwe muongo. Mimi nitegemea leo namfunga Pamba. Nilikuwa na yani hiyo ndio tegemezi yangu kubwa. Lakini all in all ndio mpira, hiyo ndio football. Iko hivyo yani. Ndio maana naona hyper yangu ile ya kuongea, panchi inakata.
Umeishiwa power.
Imeishua power kwa kiasi chake, nisiwe muongo, imeniuma, lakini ndio mpira. Sawa, huo ndio mpira.
Simba mpaka hivi sasa katika msimamo bado mpo nafasi ya tatu mkiwa na alama zenu 29. Pale juu amesimama Azam, kileleni kule ipo Young Africans.
Ndio.
Inawaumiza, inawakasirisha.
Inaniumiza kama mimi shabiki, lakini ndio mpira. Hatuwezi kukataa, huu ndio mpira na kila mtu kwenye hii ligi amekuja kushindana na kila mtu anapataka pale juu. Kwa hiyo all in all, mimi naiombea timu yangu itarudi kwenye umoja, kwenye usawa, tutaendelea mbele.
Mashabiki wa Young Africans hivi sasa wanacheka kweli kweli na wana furaha na wanasema licha ya mnyama Simba kukaa muda mrefu bila ya kucheza, lakini siku hii ya leo mambo hayakwenda vizuri.
Ndio maana nilisema kwamba siwezi kumzuia mtu kuongea. Sawa, hata mimi mwenyewe jana nilifurahi yeye kupoteza. Leo hii yeye mwenyewe anafurahi mimi kupoteza, kwa sababu leo ningeshinda, maana ningeenda kumpumulia pale juu. Lakini leo nimepoteza, nimeangusha alama mbili, kwake ni furaha kama mimi jana ilivyo kwangu furaha kwa kupunguza alama takribani 3 zile zilikuwa ya. Kwa hiyo ilikuwa imebaki alama moja mimi kumfikia, lakini sasa hivi zimeongezeka tena zingine. Kwa hiyo kila mtu anafurahi kwa nyakati yake. Mimi jana nilifurahi sana. Nilifurahi sana kwa TRA kufanya yale maamuzi. Unaelewa? Na leo hii mwenyewe anafurahi sana kwa Pamba kufanya yale maamuzi. Kwa hiyo iko hivyo.
Mlikuwa mnasema siku ya jana wachezaji wa Young Africans wamechoka, kikosi cha Young Africans hakina ubora. Leo mnyama kakutwa na nini?
Yanga mbovu. Yanga mbovu kwanza. Yanga mbovu. Isifanyishe na sisi. Yaani isije kutufanyisha na sisi hata kidogo. Yanga ni mbovu. Short and clear. Yanga ni mbovu. Isije kufanyisha sisi na wao tofauti. We are different in yani kizungu we are different. Sawa. Yeye kimpango wake na sisi kimpango wake. Yeye timu yake sasa hivi inakatika. Shot and target haina. Jana imecheza mpira. Shot and target hata moja. Hiyo Yanga unayosema yeye sio kuna nani, kuna nani, hamna kitu. Sawa. Hata hoja kufanyisha na sisi. Sio umecheza mpira kazi. Nadhani umeona hapo. Umeuona vizuri. Watu wamejipambania, watu wamepambana, lakini tu bahati haikuwa ya kwetu. That is football.
Leo bahati imemnyima mnyama ushindi.
Ya kabisa. Ya imetunyima mnyama ushindi, lakini timu yangu imepambana kwa kiasi kikubwa sana. Yaani wachezaji wangu wamepambana. Wachezaji wangu wamepambana bwana. Wachezaji wangu lazima niwape kongole.
Siku hii ya leo Elie Mpanzu Kibisawala ameweza kupatiwa nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza cha mnyama. Dakika zake 90 ulizionaje?
Nimeziona wonders, fantastic. Fantastic kwa sababu hata yeye ndo alifanya assist ya goli ya kwanza. Kwa hiyo kacheza mpira mzuri na akaonyesha kama bado mimi nataka nipate nafasi. Najua sasa hivi Simba tuko hivi. Sisi sio watu wa kulalamika. Chukua kwanza hicho. Sisi watu wa kulalamika, sisi watu wa football. Sawa. Tunacheza mpira, mpira unaonekana. Kila mchezaji anapopata nafasi Simba anataka kuendelea nafasi yake kuibakisha. Kwa hiyo Elie Mpanzu akapata nafasi full time, kaonesha kila alichokuwa nacho na full of wonders, kapiga assist na tukapata goli. Hivyo yani.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba huko mtandaoni wameshaanza kulalamika kutokana na lile goli ambalo amefungwa golikipa wenu. Wanasema goli jepesi sana.
Yaani na kauli moja ambayo wanasema ukiona mtu analalamika huwa hajui mpira. Sawa. Ukimuona mwana Simba analalamika, huyo sio mtu wa football. Kwa hata sisi tulivyofunga Pamba ile nao wasemaje? Imepigwa Mpanzu, nani kaenda kumalizia nani Ahoua. Goli simple kabisa. Goli simple kabisa. Hata sio wenyewe mistake ndogo, golikipa wangu kachelewa, chuma imeingia. Ukianza kulaumu wewe utalaumu kila kitu sasa. Yaani utalaumu kila kitu yani. Maana ukianza kulaumu golikipa amezingua, utalaumu na wachezaji pia wamezingua, kwa nini hajakupa tena goli? Hii ni mpira. Watu wanataka tulee. This is football. Inatokea. Sawa. Tulivyofunga tumesherekea, tumefungwa, tumepoa, tuendelee kupambana, tuna TRA mbele, tunataka tukamshone pia. Turudi pale juu vizuri.
TRA wanakaza.
TRA wanakaza lakini lazima sisi tuende tukawakazue. Sisi ndio wenye nati sasa. Sawa. Wao wanakaza, sisi tutaenda kufanya kuwakazua. Tutakutana na Meja Simuyu hapo.
Ali Shabani Kamwe amesema siku hii ya leo mliachwa mkacheze mpira, mmeenda kuuchezea.
Yule mtu wa kutype sana. Kwa sio mtu wa kumfuatilia, ana type sana. Unaelewa? Na ndio maana nikasemaje watu wa Yanga sasa hivi wana furaha.
Ni kweli Simba leo ameuchezea?
Mimi siwezi kuchezea, mimi nimewachezea lakini bahati haikuwa ya kwetu. Turudi pale pale. Bahati haikuwa ya kwetu. Mpira umechezeka full time. Watu walikuwa wanapigana kufa na kuzikana. Simba unaiona kabisa kuna kitu inahitaji. Sema kwa bahati mbaya. Huu ndio mpira. Mpira una matokeo haya.
Matatu.
Kuna kufunga, kuna kudraw, kuna kushindwa. Kwa hiyo mimi nimedraw, sijafungwa. Sio mimi sijafungwa. Nimedraw, timu yangu imeonesha kitu gani ambayo ilikuwa inahitaji. Nadhani umeona wewe. Wakina Kibabaga walivyokuwa nazima, umeona kina Mpanzu walivyokuwa nazima, umeona kina Ula walivyokuwa nazima, umeona kina jamani, timu yangu mimi full mkoko imezima. Sema bahati mbaya. Najua tusema ni bahati mbaya. Huu ndio mpira. Sawa. Unaweza kutoka na matokeo yako nyumbani, lakini mpira ndio unaoamua ukupe furaha au ukupe nusu furaha. Mimi nimepata nusu furaha lakini bado niko pale juu. Yeah.
Siku za hivi karibuni waamuzi wa michezo wamekuwa wakilaumiwa sana. Namna ambavyo ulivyomtazama mwamuzi kwa siku hii ya leo umeuonaje?
Sisi tunarudi pale pale, sisi watu wa kulalamika. Sisi tunacheza boli. Mwamuzi leo kachezesha mpira fantastic kabisa. Huo ndio ukweli, sawa. Lakini kama ingekuwa kuna dosari, sisi tungesema.
Ndio.
Lakini mwamuzi leo kafanya fantastic, mpira umeonekana mzuri, hakuna kashikashi, hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika ambacho kusema tupeke bodi ya ligi. Hapana, hapana.
Hakuna.
Na sisi hatuko hivyo.
Simba hana malalamiko.
Sisi hatuko hivyo.
Ukiambiwa umpe uondoke na man of the match siku hii ya leo, unampa nani Mungu?
Mimi man of the match naweza nikampa Ahoua kwa sababu amecheza mpira mzuri sana. Yeah, Ahoua amecheza mpira mzuri mzuri sana. Wachezaji wangu wamecheza, lakini Ahoua anaweza nikampa 10 over 10.
Shukrani sana Mungu.
Shukrani.
Asante sana.